Tabora hatuna historia sana ya kupata makosa ya rushwa ya ngono, pamoja na kuwa na vyuo vya kati vingi. Kama unavyofahamu, Tabora ni katika mikoa ambayo ina vyuo vingi vya kati, sio vile vikubwa sana, lakini vyuo vya kati viko vingi. Lakini timu yetu inafanya ufuatiliaji, elimu inatolewa. Pengine tusitake kusema kwamba pengine hakuna kabisa, lakini kwa takwimu tulizonazo najua hatujawahi kuripotiwa tukio la aina hiyo. Lakini bado tunaendelea kufanya ufuatiliaji, tunafungua zaidi mlango wa kutoa elimu ili kama yapo yasifichwe, yaripotiwe, na wakati wote Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora litakuwa tayari kuyafanyia kazi. Namba ya utoaji wa taarifa kwa matukio ya ukatili ni namba 116. Hii namba iko kwa wizara kwa maana kwamba ni ya nchi nzima, lakini pia utaunganishwa kwenye mkoa husika, kwa maana kwamba utakapoeleza ukatili umefanyikia mkoa gani, basi utaunganishwa kwa wahusika ndani ya mkoa. Kwa hiyo utapata huduma ambayo itakwenda kukidhi mahitaji yako kwa wakati na kwenye mkoa husika. Namba 116 ni namba ya bure. Lakini pia tumejitahidi kupitia kwenye mikutano, namba zetu zinakuwa ziko wazi hadharani, namba za polisi za kamanda, namba za polisi za watendaji wetu ndani ya dawati. Wamejitahidi kwenye ngazi ya wilaya zote kuhakikisha kwamba zinakuwa wazi kwa watu wengi, ili unapopata tukio basi uweze kutoa taarifa na zikashughulikiwa mapema. Wito wangu kwa wanatabora ni kwamba tuelewe mapambano dhidi ya matendo ya ukatili ni swala mtambuka, kwamba sio swala la linaloweza kudhibitiwa na jeshi la polisi peke yake. Linahitaji ushirikiano kutoka kwa wadau mbalimbali, watendewa makosa ya ukatili. Nazungumzia jamii, kina mama, viongozi wa serikali kwenye ngazi nyingine, walimu mashuleni, shule za msingi, shule za sekondari, wazazi wenyewe na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo swala la kupambana ukatili ni swala la jamii nzima. Hivyo nitoe wito kwamba tuendelee kushirikiana, tudhibiti ukatili, tusione matukio ya ukatili tukayazoea kwamba si anampiga mke wake. Tukiyazoea kwa mtindo huo, kwa kweli yataendelea kuwepo. Tuendelee kuyatolea taarifa, lakini kikubwa ni kwamba pale ambapo kesi zinaripotiwa, tutoe ushirikiano kwa kutoa ushahidi, kutoa maelezo na kutoa ushahidi. Wakati mwingine yale mambo ya kukaa vikao vya kusuluhisha nyumbani na baadaye kwenda kuharibu kesi kwa kutokutoa ushirikiano, kwa kutoa ushahidi, tuachane nayo yale mambo. Mtu ambaye anapatikana na kosa basi tukamtolea ushahidi kuhakikisha kwamba anaadhibiwa kwa mujibu wa sheria.